Kumbusha hili jambo ni kwa ajili ya Mungu, na mimi naomba uelewe kwamba tendo lolote unalotenda mwanadamu linarekodiwa, na uelewe vizuri hivi, maana kuna watu wanadhani kwamba matendo ndiyo yanayotupa nafasi ya kuingia mbinguni. Sio tu matendo ya maisha yetu, naomba hii uielewe vizuri. Ni kweli ni matendo, lakini hakuna tendo jema lolote lile linalompa nafasi mwanadamu kuingia mbinguni likiwa limetendwa nje ya Yesu Kristo. Narudia, tendo jema lolote lile linalofanywa na mtu ambaye hajamwamini wala kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ili tendo halikupi credit yoyote ile ya kuingia mbinguni. Wacha niliseme kwa nguvu, nasema hivi, tendo lolote litendwalo, hata kama liwe jema kiasi gani, ikiwa limetendwa na mtu au kipindi ambacho bado hujamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hujampokea, hujaongozwa saa ya toba, hujapata hiyo nafasi, hilo tendo halikupi credit ya kuingia mbinguni, halikupatii nafasi yoyote ya kuingia mbinguni. Kama unataka kuamini jambo hili, nenda kampigie simu Kornelio. Kornelio muulize vizuri, anaishi matendo mpaka Biblia inasema Mungu anamsifu kabisa, anasema anatuma malaika, malaika anamthibitishia kwamba Bwana, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho daima. Tuko sawa sawa? Kweli zimekuwa ukumbusho daima, lakini hazijakusaidia Kornelio kupata nafasi ya kuingia mbinguni, hazikusaidii bado Kornelio. Sasa basi, tuma watu waende Yafa wakamtafute mtu aitwaye Simon Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja anaitwa Simoni mtengeneza ngozi, nyumba yake iko karibu na pwani. Tuma, atakapokuja huyo Simon Petro atakwambia nini cha kufanya. Kwa lugha nyingine, atakupatia nafasi, atakupa maelekezo ya namna ambavyo utaipata njia sahihi ya mbinguni. So mwanadamu, elewa jambo hili. Hakuna tendo jema lenye maana linalokupa krediti ya kuingia mbinguni ikiwa limetendwa nje ya muamini au nje ya kumwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama bado hujapata hii nafasi, tendo lako jema halikupi nafasi ya kuingia mbinguni. Pengine litakupa nafasi ya maisha ya hapa duniani, utapendwa na watu na mambo kama hayo, lakini credit ya mbinguni haipatikani kwa njia ya matendo. Credit ya mbinguni inapatikana kwa kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwanadamu, elewa. Ndio maana ninasisitiza na kusisitiza tena ya kwamba umeumbwa ukae ndani ya uwepo wa Mungu, sio nje. Atakutumia elimu potofu hiyo. Umeumbwa tu ukae ndani ya uwepo wa Mungu. Hatukuumbwa tukae nje, hatukuumbwa tukae ovyo ovyo. Ndio maana Bwana anakiinua kizazi cha wamtafutao. So elewa jambo hili vizuri, ya kwamba kila tendo unalolitenda unajiwekea akiba ya kesho, sio kwako tu, na kwa watoto wako. Kumbuka vizuri, ukitenda mabaya unajiwekea akiba mbaya, na ubaya utakufuata, sio wewe tu, na uzao wako, my bro.